Madam Lucy alijikamatisha. Polisi wakamweka selo na askari wa kumlinda. Asubuhi walipokwenda kumtazama hawakumkuta. Swali likawa, ni kwa nini msichana huyo ajisalimishe kisha atoroke? Kamanda mkuu alitafakari, akayakumbuka yale maelezo ambayo Simon aliyaleta kituoni hapo. Akapata wazo la kwenda kuliangalia lile faili lenye kesi ya Lucy. Faili halikuwepo. Hapo wakatambua ni Lucy ndiye amelichukua faili hilo. Uzuri, jina la mtuhumiwa aliyekuwa katika faili walikuwa nalo, pamoja na taarifa zake. Wakazipitia haraka taarifa zake na kujua anapoishi. Polisi walikuwa wana uhakika Madam Lucy atamtafuata mtuhumiwa huyo. Jamaa alienda kuchukuliwa upesi upesi kutoka huko alipokuwa akiishi na kukimbiziwa kituoni. Alihisi amefanya kosa, akaambiwa atulie. Amefanyiwa hivyo kwa ajili ya usalama wake. Basi polisi wakamfungia, kisha wakamzingira kwa ulinzi mkubwa na kuhakikisha hakuna anayemfikia. Hiyo ilikuwa ni asubuhi, ukaja mchana, kisha ukaingia usiku.
Walimlinda huku wakiwa wana uhakika tu yule binti mwenye suti atafanya hila ya kutaka kumfikia, na endapo wangethubutu basi wangemkamata hapo hapo. Kabla kulala, walimpa kijana chakula cha usiku pamoja na kinywaji. Chakula kilikuwa ni kile ambacho askari wanakula kwa siku zote katika ratiba yao ya siku, ubwabwa na nyama. Lakini baada ya vijiko kadhaa mdomoni mwake, jamaa alianza kusikia tumbo linamuuma na kichefuchefu kumshika. Walijitahidi kumpatia dawa ili kumweka sawa, lakini hali ya bwana huyo iliendelea kuwa mbaya kadiri sekunde zilivyokuwa zikisogea. Haraka wakaita gari la wagonjwa, gari ambalo walihakikisha wanaliwekea ulinzi vizuri ili wasimpe nafasi Madam Lucy. Japokuwa waliteleza wakashindwa kuitazama sura ya yule mhudumu wa afya wa kike aliyekuwa ndani ya gari hilo la wagonjwa. Mhudumu aliyevaa nguo nyeupe na kila kitu cha kuitwa mtabibu, ila hakuwa mtu wa aina hiyo hata kidogo.